أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، ولقد جلست أمامكم ولست بخيركم بل كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني الله. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغ alizadi abqi am lituli masafati. Enyi ndugu watizamaji, ni furaha tele kupata fursa ya kuzungumza na ulimwengu kwa ujumla, kwani ukiwa una maneno au una jambo, ukipata fursa ndogo basi itumie, itakuwa jaza yako ya kheri kesho akhira. Leo nina jambo kubwa ambalo linarani dunia, na kwa jambo hili najua watu watanihitajia kwa jambo hili, kwa sababu yale nitakayozungumza ndo kipimo mimi nimekuwa vipi katika jambo hilo. Niko serious nalo. So usemi wa Kiarabu unasema fa idha kunta fi shay'in au fi amrin fakun fihi, ukiwa na jambo kuwa nalo serious, so ule userious wake utasaidia na wengine. Kwa nini nasema mtanihitajia? Sababu yale nitakayozungumza nyie mtakuja kuhukumu kwamba ni kweli anaweza akawa kwa njia moja ama nyingine akatusaidia. Wazungu wasema the way of life is short, njia ya mtu mjanja mjanja muongo na ni fupi, hata maneno yake unayajua tu. Lakini Waarabu wanatuambia yuqasaru almar'u baina asgharaini hadha al-lisan wal-qalb, mtu hapimwi urefu, kilo, unene, nyama zake, umri wake, anapimwa kati ya ulimi na moyo. Kimpa mtu dakika 5 tu, kama anazungumzia biashara, utamjua hii biashara ni ya ukweli au si ya ukweli. Hivyo kabla sijaelezea leo la kukuelezeni na kabla sijazunguka sana, na kuombeni nikupeni kwanza njia ya mawasiliano, kisha baada ya hapo niseme kitu ambacho nitakisema. Kwa mitandao ya kijamii ya simu za mkononi, ambazo simu hizi popote pale unaweza ukanipata, nataka kutoa huduma na hii huduma ni muhimu sana. Kwanza tuanze na mawasiliano. Hapa nazo namba 4 master, ambazo namba hizi naomba uzitizame mwenyewe vizuri, japo fundi mitambo atazipitisha chini, lakini kuonesha niko serious nikaona nikupelekee, kwa sababu kuna watu wanalalamika kwamba huduma ni nzuri lakini service umeeleza kitu fulani lakini hatukupati. Sasa hapa kuna namba ya Tigo, kuna namba ya Airtel, kuna namba ya Voda na Zantel. Sitaona vibaya kuzitaja hizi tu, nyingine sitaji. Sababu kuna mlemavu wa macho naye atahitaji kuwasiliana na sisi. Ndugu yangu ambao huoni, namba ya Tigo ambayo kote duniani inapatikana ni ya kwangu mimi mwenyewe ni 0652 89 11 26. Kwa hiyo namba ya Airtel itizame vizuri. So namba hii kuna mtu anafanana nayo, mara nyingi hupigiwa yeye. Kwa usahihi wake namba hii ni 0786 05 59 60.
Namba ya Voda ni 0764 18 50 48. Ama namba ya Zantel ni 0772 07 30 26. Namba hizi unapohitaji kufanya muamala nasi hapo katika hizo namba, hiyo ya Tigo iko na Tigo Pesa, inatokea jina Athmani Kupaza. Mimi naitwa Athmani Michael Kupaza. Sasa nimeandika au nimesajilia la babu au la ukoo. Kwa hiyo kwenye Tigo Pesa itatokea Athmani Kupaza. M-Pesa itatokea Athmani Kupaza. Airtel Money itatokea Athmani Kupaza. Enzi Pesa pia itatokea Athmani Kupaza. Ukiwa nje ya Tanzania usisahau kuweka kodi namba. Ukiwa nje ya Tanzania usisahau kuweka kodi namba. Kodi namba katika namba hizi ni +255. Kodi namba yetu ya Tanzania, ukihitaji kufanya mawasiliano utaandika kwa kodi hii hapa. Ukishaandika kodi hiyo utafuatisha pamoja na namba yako, ila ukianza kwa kodi hii 0 itaondoka, alafu utaweka +255. Lakini kuna mitandao mengine, au kabla sijaingia kwenye mitandao mengine, mara nyingi mtu akapiga simu ikawa bize. Tunazo namba zingine za dharura ambazo ni Voda na Airtel. Ziko namba hizi emergency, hata hizi ukipiga utapokelewa katika kituo chetu Saidaliyatur Rahman Chemistry iliyojihusisha na asunani za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni emergency, ukipiga utapokelewa. Zote hizi ziko hewani, ila zile ndo namba kwa ajili ya mambo ya miamala na mengine. Ama ukihitaji tu mawasiliano kule hujapokelewa, basi tumia namba hizi hapa. Shukran. Lakini kuna mitandao mingine ya kijamii ambayo mitandao hii iko nje, na mitandao hii ni Western Union pamoja na MoneyGram. Western Union, ukihitaji kufanya miamala, ID yetu tulosajilia kwa Western pamoja na MoneyGram, basi unaweza ukatumia Athumani M Kupaza au ukatumia driving license Athumani Michael Kupaza. Hii ya mwanzo inakuwa Athman N haina I, halafu M Kupaza. Bado ukikosea ukiandika Othman inakuwa ni tabu, au ukaandika Athmani kwa ile ya kwanza inakuwa ni tabu. Naomba uzinakili kama ilivyo. Unaweza ukachukua jina la kwanza Athman M Kupaza au Athumani Michael Kupaza kwa MoneyGram na Western Union. Ndugu yangu Muislamu, nimemaliza. Kitu muhimu ni mawasiliano. Nipo Tanzania lakini nawazungumza takriban na mataifa yote yanaonifuatilia katika vipindi vya kijamii. Kuna kitu kina run, kinasumbua, kinaifanya dunia iwe keep busy na si chengine chochote, ni ulimwengu wa majini, mashetani na hasadi na vijicho. Naomba leo nisizungumzie hasad, nisizungumzie kijicho, nizungumzie majini, kwa sababu majini yanawanyima watu raha, yanawasumbua maisha yao, shughuli zao, yanawapa umaskini, yanavunja ndoa, yamekuwa na ukatili. Na leo sijui kumetokea nini, lakini tutaambizana. Leo kasi ya majini imezidi kuja juu, imefocus. Hupiti nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, kuna mtu anaugua majini.
Na huyo anayepandisha ukimuuliza hata baba yake na mama yake na bibi yake na babu yake. Lakini ukitizama ni watu wa sunna, wanajistiri. Utakuta miji tahara, mfano kwetu Tanzania wakuta Zanzibari, visiwa vyote Pemba na Unguja, ni watu wa dini kweli kweli, lakini wanasumbuliwa na viumbe maluuni kama hivi. Tanga, Moroko, hasa sehemu za visiwa, Mombasa, tutaelezana kwa wingi. Ulama wametuwekea hapa, wanasema dalili za mtu alioingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili. Sikiliza maneno haya. Mtu anaweza kuwa na shetani wa kijini na asijitokeze, na ikiwa akawa anasumbuliwa na maumivu tu, maumivu tu, mwili unauma, hajielewi elewi, hayuko sawa, yuko tafrani, anahisi dhiki, maumivu tu au tafrani za kindoa. Mtu anaoa anaacha, anaoa anaacha, anaolewa anaachika, anaolewa anaachika mara 10 tena na haelewi. Au kikazi, akifanya kazi siku mbili fitna kaachishwa, na akashindwa kuelewa nini hasa kinamsumbua, kwa sababu kuna baadhi ya watu hawaamini vitu hivi, lakini akishapigika baadaye ndo anaamka usingizini. Sasa mtu anaweza akawa na vitu kama hivyo. Zifuatazo ni dalili za mtu kuwa na shetani wa kijini. Nikupe dalili 41. Ukiwa nazo wewe ni mwathirika wa majini. Kwanza, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. Pili, kuumwa tumbo chini ya kitomvu kwa kina mama. Tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka na kuwa na uoga bila sababu. Jambo la nne, kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali. Jambo la tano, kizunguzungu. Mara mtu kadondoka jikoni, sehemu za hatari, kizunguzungu tu from nowhere. Anasingizia labda sina damu, labda damu imezidi, akipimwa yuko sawa. Namba sita, kuumwa tumbo sana wa kina mama wakati wa kalenda zao, pamoja na kutoa damu nyingi sana au kupata damu chache au kukosa damu kabisa. Kuna mtu akiingia kwa period tunatafutana mpaka anakauka, mpaka anaenda kuchomwa sindano, namna ile damu itakavyo kumtoka. Namba saba, sorry, samahani, wakina mama kupata maumivu sana sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Anayepaswa kupata maumivu ya tendo la ndoa mara nyingine ni mtu ambaye amefanyiwa tohara, khitani ala nisa, kwa lugha ya Kiswahili amekeketwa. Wanawake walikuwa wakitahiriwa miji mbalimbali. Masri wanawake walikuwa wakitahiriwa, sio Masri, Maka alokuwa akiishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata Ummu Salama alikuwa akiifanya hiyo shughuli na akataka fatwa kwa Bwana Mtume. Ummu Salama ni yule Hind mkewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo imekuwa ina madhara hii. Mtu akiwa ametahiriwa ndo mara nyingi anakuwa hapendi tendo, lakini utashangaa mtu hakuguswa analichukia na anapata maumivu, na si mtoto mdogo, kazaa njia za kawaida karibia mara tatu. Kwa hiyo anampenda mumewe sana, lakini ugomvi unaanza katika tendo la ndoa, afya yake haimruhusu na anapata maumivu mara nyingine mpaka kuzimia. Namba 8, kutembea vitu mwilini. Mara unamsikia mtu vitu vinazunguka kichwani, mara akiangalia anakung'uta kama nyenyere, haelewi. Namba 9, kutingishika bila sababu. Unamkuta mtu pahala pamekaa kama hivi panacheza hivi, anaona angalia hapa panacheza, angalia, asema ni mzunguko wa damu. Mzunguko wa damu wapi? Mtume kishawahi kusema inna shaitani yajri majra dam, shetani anapiga mbizi katika mishipa yetu ya damu. Kwa hiyo kutingishika bila sababu na kutetemeka, mtu anaona hey, angalia mkono unatetemeka hivi kama ana kifafa. Pamoja na kulia bila sababu, ikiwemo hasira sana. Yaani mtu kuna dude dukuduku limemkaa hapa, anahisi apige kelele apayuke, yuko peke yake hivyo. Unamkuta anakaa mwanamke mrembo peke yake, anaanza kulia. Unalia nini? Basi akilia anasikia nafuu na anakuwa na hasira kweli kweli.
Kitu kidogo kwake ni kikubwa, na baadaye anajuta. Anaweza akamshika mtoto mdogo akampiga nusu amalize amuue kabisa. Video zangu zinakuwa ndefu. Fans wangu wanaonifuatilia katika mtandao wa internet wanaomba kama nitoe klipu ndogo ndogo, lakini tustahamiliane kwa sababu ni masomo unayatoa, na leo nitaka nikukurimu kukupeni tiba ya wazi wazi ya bure. Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi kukitoa kidogo kidogo, na nikikitoa kidogo kidogo utakuwa upati faida, utashindwa kuifuatilia pengine. Hiyo ni namba 9. Namba 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito, na hii ni shida. Mtu ametoka kulala, miguu hainyanyuki, mabega mazito kama amebeba kitu gani, sema sijui mwili mzito kweli kweli. Na kuna watu wanapitisha maisha katika hali hiyo, ndio maana anakosa appetite hata ya chakula. Namba 11, kuhisi namba 11, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu. Yaani viumbe wanatesa hawa, na ninakuhurumia we mpaka leo hujui kinachokusumbua. Hebu mfuatilie shekhe lako, mwalimu wako, mpenzi wako Sheikh Uthman. Chuki ndani ya ndoa, yaani mtu anashangaa tu, mimi mume wangu wallahi nampenda akiwa mbali, akirudi namchukia, yaani namuona kama mnyama, naona sura yake mbaya. Huyu ni ashiku, huyu anafanya mambo yake. Majini, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu. Namba 12, maneno machafu kwa mwenza, kwa mume au kwa mzazi, na punde tu majuto. Majini wanakugombanisha saa nyingine na mama yako. Wallahi unampa mama yako, vijana anasema makavu na makubwa bila ya haya, lakini unajutia ndani ya nafsi, hivi kwa nini nabishana na mama hivi? Wajua nitapata laana. Yaani unamwambia mama yako kauli ambazo mpaka analia, alafu ukitizama kichwani unathana huyu umesoma dini, lakini unamkosea nidhamu. Si nidhamu, unakaribia hata kumpiga mzazi. Si akili yako. Maibilisi viumbe wabaya sana hawa. Na ninamwomba Allah leo darsa leo iwe sababu ya kumalizana na wao, kwa sababu nimewapania leo, nimewapania sana. Kama wanajua wajiandae kutoka, kwa sababu hivi sasa nitatoa zawadi ya kuwashambulia. Namba 13, kufunga hedhi bila ya ujauzito, na hii ni hatari, na kutopata ujauzito bila sababu za msingi. Mtu akifunga hedhi hana tatizo lolote la kukosa period. Hii period Allah ashaielezea, wayasalunaka anil mahidh kul hiya adha kul huwa adha. Wanakuuliza kuhusiana na damu ya period ya hedhi, kul, waeleze, huwa adha, huo ni uchafu. Na kama ni uchafu, ndo maana wale wanaozuia mimba ile damu isitoke wanapata uvimbe tumboni, so wanazuia uchafu. Damu ya hedhi ni mbaya, yatoa harufu, damun haidhu damun aswad, ni damu nyeusi. Sasa vile inavyotaka kutoka imezuiliwa na maibilisi, inazunguka inapenya pa kutokea mpaka inazunguka kwa kiuno, unamkuta mtu anaanza kupata maumivu makali sana ya kiuno. Kwa hiyo mwenye kukosa hedhi ana tabia ya kuchoka sana na ana tabia ya kuuma na kiuno, na kinaweza kikamuuma kweli kweli mpaka akawa kutembea tena hawezi. Hata sisi wanaume tunaambia fa'tazilu nisaa fil mahidh hata yatuhurna, tukae nao mbali wanawake, kwa sababu ukimwendea katika hali hiyo utapata kensa ya tezi dume, wengine anaita mshipa au busha au ngiri maji. Hizi pia zinakuwa sababu, si ustaarabu kumwendea mwanamke hali hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu mwili wake alivyoumba lazima utoe uchafu. Unamkuta mtu hapati hedhi mpaka anakuwa mwekundu, anakuwa wanjano kabisa, hawezi baki salama. Kwa hiyo ukosefu wako wa hedhi, we hangaika tu, hangaika tu, unaona ni hali ya kawaida. Hapana, si hali ya kawaida. Umechomwa masindano kibao, umeona sasa sawa. Lakini mbali ya hivyo, tumesema Kufunga hedhi bila sababu na kutopata ujauzito bila sababu za msingi. Mashetani wana tabia kuingia katika uterus na kuiminya ile mirija ya uzazi. Maisha we ushiki mimba, utaitwa na wakwe zako na maofi zako tasa, utahangaika kweli kweli, hushiki. Ni mpango wa majini, na hizi ni nguvu za giza, na hizi nguvu sisi kama walimu au kama mashehe au kama maustadhi, kwa sababu hizi zote Uislamu umetufundisha, lazima tuwasogezee jamii. Haya ni maradhi ya giza. Tusipojitoa sisi kufanya service na huduma kama hizi amalia, watu wataingia pasipofaa kwenye shirki, kwa sababu mtu anatafuta uzima wake, ataka kumridhisha mume wake lazima amzalie. Na watoto ni matunda ya ndoa, ni kiunganishi cha ndoa. Ndoa ambayo wamezaliwa watoto ina asilimia kubwa sana kudumu. Kwa hiyo maibilisi vile vile anaitwa Ummu Subian. Mashetani wanakoo 660, 660 kabaila shatta, wana makabila 660. Sasa kuna anaitwa Ummu Subian, kazi yake ndio kuharibu hizo spamzi za mumeo, haishiki kitu maisha. Wadudu hao. Alhamdulillah billahi alaikum. Niko ndani ya saum. Kuna baadhi ya watu nimewashughulikia wadudu hawa najimakini kabisa, na hata nikiwataka wanitolee ushahidi watanitolea. Nimewashughulikia ishu hii na wamepata watoto, wananishukuru kweli kweli. Kuna baadhi ya watoto mpaka wamepewa majina yangu kwa mapenzi tu. Yuko mtoto na muhifadhi jina wa kike, mashallah, kaja na afya, wazazi wake ni walemavu. Basi yule mtoto kakaribishwa, akajua babake ni mimi. Kidogo tu, shekhe mwanao, shekhe mwanao, kwa sababu wale mabwana walihangaika, walichoka, na yule bwana ni mlemavu, anatia huruma, na mke wake nasema ana imani, anamvumilia mumewe mlemavu kabisa. Lakini yule mwanamke anasema, shekhe, mimi nimemvumilia, lakini ndo sizai na kwetu nitakiwa nioneshe wajukuu, bora niache ni. Nikamwambia a, nitakushughulikia. Anapandisha, nikamkuta na Maumu Subiani kibao, nikayashughulikia madude yale kama miaka 4 iliyopita au 5. Hivi sasa alhamdulillah amepatikana yule mtoto. Basi huwa akija akinisalimia nafurahi sana, na nikiwa na chochote lazima nimpe. Natokea siku hiyo akija kwangu ana shida mtoto wa kifua, napa free of charge dawa, kwa sababu kweli naona kana kwamba ni mwanangu amepatikana, sababu ni mimi. Wafikiri Allah mimi ataniacha? Lazima Allah atanibariki kwa sababu nimemsaidia alosongwa. Inna Allaha fi auni al-abdi ma damat al-abdu fi auni akhihi. Mungu atakutengenezea mambo yako kama unasaidia wenzio. Na sisi tutakuwa wabora kwa nafsi ya Mtume, khairun nas manfaahum. Mbora wa watu ni yule mwenye manufaa na watu. Manufaa si haya, manufaa si haya. Almuslim manfaa, Muslim ni manufaa, hata yantafi aqwama. Unapokaa watu wapate faida. Ushekhe sio taalimu peke yake, ushekhe na tiba kama hamjui. Uislamu una mbawa mbili, safhatani. Ubao wa mwanzo ni taalimu, ubao wa pili ni tib. Wengine haya mambo ya tiba huona kama mambo ya shirki. Na rafiki yangu mmoja mzee wa suna kweli kweli akaponda mambo haya ya tiba, hakunayo. Mke wake Mungu akamsalitisha na majidudu haya. Alimpeleka kwa vijana, wakawa wanamsomea mke wake, wanamkumbatia, wanamshika, roho inamuuma. Akasema bwana, ile sehemu imeniudhi kweli kweli, waifu anaumwa, sijui anajini nyoka, wanamshikashika, mimi nampenda sana mke wangu. Nikamwambia umetaka, ungesoma mwenyewe, si ungemtibia mwenyewe? We jeuri, ukitaka kuruka agana na nyonga, usitukane wakunga, uzazi ungalipo, usimtukane mamba, hujavuka mto. Wafikiri hao wanaopatwa na haya majini wanapenda? Watu wanaacha kazi zao, wanaruka mapipa, wanapanda mandege, wanakuja huku washughulikiwe, wanaishi nchi ambazo wanaona wenyewe wamefika furaha, hawana dhiki ya maisha, lakini hivi vitu vinasumbua kichwani. Si kwamba wanaomba, haya ni maradhi. Maradhi yamempata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume katupiwa mambo ya kichawi, karogwa Mtume. Kwani Waislamu walipoingia Madina si ilizuka wamerogezewa na Mayahudi wasipate watoto wa kiume?
Mmesahau mpaka Mtume akaelezea mambo ya ajwa. Kwa hiyo mambo haya ya majini yapo, mambo ya sihiri, na wallahi ukipinga we si mtu wa sunna, unapingana na Qur'ani. Nafsi kibao zimetaja sihir ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo waerevu wataeleweka. Sasa usisubiri mpaka umepata matatizo ndo unamtafuta Sheikh Othmani. Wapo baadhi ya watu wakubwa wakubwa tu, lakini si wasemi, sawa? Waonekana wanapinga pinga vitu hivyo, lakini wanakuja wenyewe. Mara mtu anakuja eti mtu ana jamia yake, ambia Sheikh afwan, mimi bwana, unajua nilikuwa hivi vitu vimenikalia kushoto, nilikuwa si wakubali kubali ya watu waruki, lakini Sheikh nimeshikika, mimi niko redio fulani ya Kiislamu, niko TV fulani ya Kiislamu. Sasa Sheikh, unajua huwezi kujitia bia ovyo ovyo, unitibie kwa siri, uangalie kama hakuna watu ndo uniite. Panga foleni, hakuna ghushi katika Uislamu. Wewe unapuuza. Lazima uwe na adabu, na haya ni maradhi, hakuna anayeomba kabisa. Mtu alikuwa akisema mimi naumwa shekhe, umeacha sunna ndio maana umeingiwa na haya majini. Eti mtu kaingiwa na uchawi kaacha sunna. Kwa hiyo unamtukana, atasubu Rasulullah, Mtume alivyorogwa kaacha sunna Mtume, au vipi? Usilete mafahima alislam bilaks. Haya, tusonge. Sheikh Osmani naye hawezi kusema jambo mpaka atie vijembe vijembe. Hapana, tunaeleweshana, sio mtu wa vijembe, sawa eh? Nakupendeni sana, uhibbukum fillah, nakupendeni kwa ajili ya Allah. Tusonge nayo patiwani hii, tukafika dalili namba 13. Dalili namba 14, kuota ujauzito, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto. Pia ukiwa na njozi hizo ni dalili ya mashetani. Namba 15, kujaa tumbo mfano wa ujauzito, na wengi ndo wako na hali hii sana, na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Yaani ukiona una kitu kinacheza, hayo ni mayai ya mashetani. Na ukiwa na tabia hiyo, huna appetite ya kula chakula, na kushika mimba kwako ni shughuli. Namba 16, kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu atishaye, au kuota unajifungua, na wengi inatokea afu asubuhi ukiamka unakuta mambo yameharibika, ujauzito wako umeharibika. Nambari 17, kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu za msingi. Nambari 18, hii ndo sana, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Tena ukijua shekhe Ibilisi ni mbaya hapa kwenye kuota tendo la ndoa, mtu akiota ndani ya usiku huo anahisi anapata ladha sana ya tendo na anamaliza haja zake kuliko akikutana na binadamu mwenziwe. Sasa ukiota mara 10 usingizini, ujue wewe unafanya na madudu, mwisho utapoteza appetite sasa kwa binadamu. Kwa binadamu. Namba 19, kuvurukiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Mtu akwambia posa kwangu hazikai na hana hata ila. Yaani mtu akija tu, inshallah tumeona humu tutaposa, maisha huyo ndo basi tushaagana. Mtu kaposwa posa 30, hapo alipo miaka inaendelea 27. Nimeshawahi kukutana na dada mmoja ana miaka 46, kaja kwangu analia, anasema anaye dada yake hivi sasa ana miaka 70 hajawahi kuposwa na ni mwari, na yeye mwenyewe kashafikia umri wa miaka 46, na wana mdogo wao mwingine anasema hata yeye hatoposwa. Sisi majini wametukalia vibaya sana ndani ya nyumba yetu. Kwa hiyo kuna watu wanakufa na usichana wao kwa sababu ya maibilisi. Tufanye nini? Tukae chini tujadili, mtuone watu kama sie pia, kwa sababu tunajua. Ukaribia mwaka wa 13 mimi nashughulika na shughuli hizi za maibilisi. Kwa hiyo alhamdulillah, experience ya kutosha ipo. Nambari 17, sawa kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu. Tushamaliza huko. Nambari 20, sorry, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa wapo peke yako, lakini ukutanapo na mwenza hamu hutoweka, hiyo moja. Na kwa mume hupotelewa nguvu. Yaani mwanaume yuko vizuri, akikutana na mkewe anashindwa, au anakuwa na hofu na wasiwasi, anashindwa kujiamini.
Hawa ni madudu hawa. 21, kujihisi unaingiliwa wala si ndotoni. Mtu afanye shughuli zake, anahisi mbona kuna kitu kinanitekenya, mbona mimi kama nafanyiwa kitu kama hiki hivi hivi wazi wazi, hata hajalala. Mtu anakosa amani, sijui ni kitu gani kinanisumbua mimi, ni majini mama yangu, dada yangu, majini hawa. 22, kutopenda ibada na kupenda maasia. Mtu unamkuta na akili zake, pombe hawezi kuacha, club night music, anajiheshimu, anashangaa, anafanya uzinzi fornicate hivi hivi wazi wazi. Maibilisi haya. Anajitahidi akae kwenye taa mpaka anajiuliza, lakini mimi si nimesoma dini mimi, nyumba yetu mbona haifanani na mimi? Analewa wazi wazi mpaka anabebwa, anasikitika kabisa. Sasa watu ile kumwona na makanzu au na babaibui, anasema huyu kiburi tu, kumbe si kiburi, mgonjwa. Mara nyingine eti wanampa nasaha, wanamlingania, lakini zinaingia huku zinatokea huku. We mbona unakuwa hivi? We kwa familia unatoa wapi vitu hivi? Mtibieni mwenzenu mgonjwa, kwani alikuwa hivi? Hakuwa hivi. Kwa hiyo msiwahukumu tu vijana, kijana wangu siku hizi hasikilizi, hasali. Mfuatilie, mpeleke kwa walimu wanaojua mambo, ashughulikiwe, atapotea huyo. Majini wanaweza akamuingiza mtu mpaka kwenye madawa ya kulevya akapoteza maisha yake. 23, hasira, uvivu pamoja na hofu bila ya sababu. 24, kuhisi kusimamiwa na mtu mbele yako, nyuma, pembeni na hata ulalapo, na kuwa na hofu sana juu ya jambo hili. 25, kukosa usingizi au usingizi mzito mpaka sala ya asubuhi ikakupita. 26, usingizi wakati wa kusoma Qur'an au kusikiliza khutba za Ijumaa, lakini gazeti na mazungumzo mengine havikuletei usingizi. 27, tamaa kupita kiasi na kujihisi sana mtu wa thamani sana kinyume na ilivyo. Yani unajikubali, unakuwa mtu wa ria tu, yani unajiona smart, yani majini wana vituko na wasiwasi. Unaweza ukakaa sema naona kama mikono yangu midogo watu watanicheka. Huyu anayekaa kufikiria mikono yako nani? Poleni sana watu ambao mmepatwa na mitihani hii. Mwenyezi Mungu akuafueni, na sisi ambao hatujapatwa atustahi Mwenyezi Mungu na atustiri tusiingiwe na vitu hivi. Hakuna alokingwa alokuwa maasumeni juu ya mambo hivi. Namba 28, mwanamke kupenda kujipamba awapo nje ya nyumba yake na hajipambi mbele ya mumewe. Hii pia ni dalili ya majini kabisa kabisa, haina shaka. Huyu anaitwa Baraka. 29, kupenda vitu vya kipuuzi kama porojo, music, magazeti ya udaku, vipindi vya TV visivyo na maana au radio. Namba 30, ambayo imewaenea watu wengi, kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali au unafanyiwa uadui au umezingirwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni na unapaa hewani. 31, kuota ibada zisizo na mwelekeo. 32, kulia, kusema, kucheka na kupiga kelele usingizini, jinamizi. 33, kuchanganyikiwa ndani ya swala pamoja na kuyumba na kusinzia na kuongeza au kupunguza idadi ya rakaa. 34, kuota mtu amekufa au unaelezwa jambo ndotoni na ikawa yote ni kweli hali huna uchamungu wa hivyo. 35, kuota watu watishao. 36, kuota sana nyumba za ibada alafu wewe mwenyewe si mtu wa ibada, lakini unaotaota mara niko Maka, tena Maka yenyewe unaota umeenda na pikipiki. Haya Maka kunaenda na pikipiki kama sio ukorofi wa majini ni nini? 35, kuota watu watishao, sawa. 37, kuota unafanya mashauri na watu waliokufa mzimu kila siku. Mimi nimemwota leo marehemu bibi yangu kaja kaniambia hivi, sijui kutakuwa kuna jambo gani, naona tuchome ubani tumuombe dua, anataka dua. Ataka dua wapi? Hayo madudu hayo. Yeye umuote marehemu bibi yako kama nani? 38, kuota unafanyiwa shughuli zote za mazishi au mnamfanyia mtu mwingine. Yaani unaota kabisa umewekwa kaburini. Ndoto zinatisha hizi. Alafu ukizinduka ni katikati ya usiku, angalia unavyoteseka na ndoto. Sasa hii minjozi zinasumbua, zinasumbua kweli kweli ndoto hizi. Samanini, kumradhi. Namba 39, kuota unaingiliwa Kinyume na maumbile. Na hii bwana imekuwa yenye kutudhalilisha ndoto hii. Sababu hii ndoto inatokea mpaka wanaume. Ashia kumsi matusi. Wallahi mara nyingine mtu anaamka amechafuka kabisa. Hivi bwengo hivi vinatudhulumu sana ndugu zangu. Halafu athari yake, ukiota unaendewa kinyume na maumbile, ikikithiri, baada ya lile tendo unatamani kulifanya na binadamu wenzio. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanaume anaota yeye anaendea watu kinyume na maumbile, inakithiri kwake mpaka anaanza kujihalalishia laana hii kwa mkewe. Mpaka mke anakuambia wewe si ustadhi, kwani unanitaka hivi? Mpaka vikao vinawekwa, unashindwa kustahamili. Ni ibilisi. Rudi nyuma, piga hatua, mbona sikuwa hivi? Halafu inakuja tu ghafla na inaudhi zaidi. Wewe ndo unaendewa mwanaume mpaka lile jambo unatamani ufanyiwe na wenzio. Hii ni haya kweli kweli. Hatuungi hata wala hatutoi sapota hata kwa watu wanaoitwa mashoga. Lakini mwanao, kwa mfano kuna mtu mmoja simtuhumu kwa ukweli, na nisamee kwa mfano huu ili jamii ipate elimu. Aliniambia, na inshallah mnaosikia kisa hiki muombeeni dua mama yetu huyu. Mama yule alimpigia simu analia, anasema ana mtoto wake ni mtiifu, mtoto wake ni mwaminifu, khamsu salawati, mtoto wake anahubiri kheri, lakini alikuwa anasikia sikia, wanaishi nje huko Amerika, kwamba mtoto wake ana tabia hizi. Alikaa na familia walilia sana, lakini baadaye mtoto akamletea mama yake ujumbe kwenye karatasi, akamwambia, mama, mimi ni shoga, naomba unastahimilie. Na ni jambo ambalo nimejaribu kupigana nalo vita, lakini kuliacha siwezi mama. Kama kuna njia ya kunisaidia niliache, tashukuru, lakini ni jambo najikuta nafsi yangu inapenda sana. Baba lote hili tumelisomesha, toto zuri hili najua litaletea wajukuu, hasa atafuta kuolewa mwanangu. Na ninatambua mama, Mwenyezi Mungu ili jambo hakubali, lakini kila nikienda kinyume na nafsi yangu, ala, alivyoniambia nikamwambia haraka sana pandeni ndege mje tumuokoe. Alivyoambiwa ni mutii, ambia mama, niko tayari, mimi nataka kusaidiwa, mimi nataka kusaidiwa, kwa sababu ni tofauti na zamani afya yangu. Nilikuwa nikimwona mwanamke nashtuka, napenda. Sasa hivi nikiona wanaume nashtuka, inaniuma, nahisi si akili yangu. Nikimwona mwanaume mwenye sexy button mimi hoi, nachanganikiwa, naumia nafsi yangu. Napata mshahara mzuri, nipo tayari kumhonga mwanaume anifanyia ufuska, inaniuma na najua si njia sahihi. What's wrong with me? I don't know. Sijui nakwenda wapi. Na inaniuma hasa mama yangu, wewe uso wangu nitaweka, lakini linanishawishi hili jambo hasa nikilala usiku, mpaka naona nikuambia itakuwa kitu cha kawaida. Mama alizimia. Sasa msisingizie tu nchi za watu, ni maisha ya Kiamerika ameharibiwa. Ah, sivyo. Alokuwa ni tabia tu kaharibiwa na mazingira, anajulikana. Sasa jamani, hebu niambieni, vitu kama hivi jamii inaoza, tunyamaze? Watoto wetu wanaharibika, tunyamaze? Ni lazima tusaidiane. Na unavyosikia hivi, naomba usiguswe sana, usiumie, ni mitihani kutoka kwa Allah. Maana kila ninayesema Sheikh Othman kama kaniona mimi, pengine mitihani hii ndio njia ya kukupeleka wewe peponi inshallah khair. Kila mmoja ana mitihani yake, hakuna asokuwa na nani anakwenda smoothly, hakuna asokuwa na hili na lile. How his life goes, maisha ndo yanavyotembea hivyo. Dalili nambari ya 40, kushtuka mara kwa mara usingizini. Sasa ukilala unahisi kama unakufa au kupaliwa kikohozi kikubwa sana. Dalili namba 41, kuibiwa pesa au simu, hata vifungiwe ndani ya drawer. Dalili hizi zinaashiria mtu kuwa na shetani, si lazima awe nazo zote, hata awe nazo baadhi tu. Hichi ni kipimo cha kwanza.
Na sina nafasi, lakini ilikuwa nianze kuelezea kila dalili moja. Uthibitisho kama unao hao wadudu, naomba nikupime na macho yako. Nitakuamrisha uzibe jicho. Nikikwambia uzibe jicho la kulia, alafu utanitizama na la kushoto, nami unanitizama kwenye macho. Na itaisoma sura ambayo ni aya kubwa sana ndani ya Qur'an. Na hii ikisomwa mtu yoyote mwenye majini, wawe wamekaa kichwani, wawe miguuni, lazima watadhihiri kupitia macho yake. Kwa hiyo kama ni jicho la kushoto litacheza, ina maana wewe una majini wa kikafiri, hata dini hawana. Jicho la kulia, ina maana wewe una majini wa Kiislamu, wamejinasibisha na Uislamu, ni Waislamu, ni Waislamu lakini wanafanya maasi. Nikikusomea kuna moja kati ya mambo mawili yatatokea. Ima jicho lako litawasha sana, litatoa machozi. Pili, au utayumba. Tatu, au utahisi kifua kitajaa, au unaweza ukadondoka kabisa. Nataka tu tuhakikishe kweli hivi vitu unavyo, kwa sababu hizi dalili nilizozitaja kama unazo kweli kama tano, lazima jicho licheze, hasa ukiwa una uchawi mwilini. Huwezi ukawa una mimba ya jini kitu kinacheza tumboni, au una mandoto ya kutisha afu eti jicho likauke kauke hivi. Haiwezekani. Kama huyo jini ni mbishi, ya jicho linitizame lisipepese, si rahisi. Na kuomba nitizame. Ziba jicho la kulia, tuanze kwanza na la kulia, ziba hivi. Alafu hili la kushoto nitizame nalo, usipepese. Tizama vizuri hapa kwenye view ya kameramani hapo, nipiga hapa. Nafikiri ushaziba. Naanza kusoma. 1 2 3. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Haya, achia jicho la kushoto, la kulia, ziba la kushoto. Sasa nitizame la kulia. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Asante sana. Kama limecheza jicho la kushoto una majini wa kikafiri. Kama limecheza jicho la kulia una majini wa Kiislamu. Nataka nikufanyie kisomo hapo ulipo. Haya, tukiwa tunaendelea ndugu yangu Muislamu, hivi sasa na kuomba uwe makini sana na mimi. Nataka ndani ya nchi yako hapo ulipo nikutibie uondokwe na majini, na hii iwe ni sadaka yangu inshallah. Lakini pia kituo chetu hiki Saidaliyatur Rahman imefanikiwa kutengeneza pisi 8 za kupambana na majini, na pisi hizi za dawa popote ulipo tuna uwezo wa kukutumia insha Allah, nchi yoyote, mkoa wowote, na ni gharama nafuu. Tunayo dawa ya mwanzo inaitwa Sihiria Shqiyu Powder.
Kuna huyu shetani ashiku ambaye tumesema ananyonga watoto, kitu kucheza tumboni, hasira, yani matatizo mengi yanahusiana ndani ya tumbo, kukosa uzazi. Basi hii dawa hii sihiria ashqiya powder tuna uwezo wa kukutumia. Ni dawa hufungua na kufunga hedhi, hutoa vitu vinavyotembea tumboni, hutoa kitu kama kimekwama, umeona? Hupunguza hasira za kijini, hufungua uzazi, hufungua uzazi uliofungwa na jini, hulinda mimba inayoharibika mara kwa mara, humuongezea mwanamke hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo yule ambaye amekosa hamu ya tendo kwa mwanamke, hii inamsaidia, lakini na mwanaume ana uwezo wa kuitumia. Ni dawa nzuri, ina mchanganyiko wa mimea takriban 20. Lakini dawa nyingine ni ya kufukiza kwa yule mwenye hasira, kwa sababu au kuumwa kichwa, umeshafahamu vizuri. Hutibu kichwa kinachouma sana, hutuliza moyo wenye hofu haraka, hutoa hasira rohoni, hufukuza majini haraka na kutoa ndoto mbaya. Ni dawa nzuri mno. Pia hutapisha uchawi. Kama mtu ana uchawi akiweka kwenye makaa ya moto hii anabeua sana, afu anatapika, na wengi sana wameshukuru, wanaona wanapata nafuu. Hii inaitwa ibtalu sihr, maana yake kubatilisha uchawi wa sampuli yoyote. Lakini pia iko dawa nyingine inaitwa sihiria ashqiyu bukhuri. Hii pia ni kwa ajili ya ashiq na ummu subyani. Hii dawa ni ya mvuke ya kuchemsha kwa maji, hutoa jini mahaba hasa kwa haraka, hutoa uchawi, hutoa uchovu mwilini. Alafu yenyewe hii hata inasaidia maradhi yoyote yale ya kiibilisi, hasa kuwa na wasiwasi na hofu, na inaondosha hasadi na kijicho. Ina mimea mingi pia. Kuna baadhi ya nyumba zinachezewa na majini. Majini wanakaa katika majumba ya watu, unasikia vishindo, unasikia mara mlango umefunguliwa, unaona kuna zile tabia, uko na mumeo anakuaga, afu kwenye kona unaona mtu mwingine anakuja sura ya mumeo, pengine mkatenda ya kuyatenda, afu mumeo akija akwambia mimi sikurudi mchana, linakuchanganya. Kuna mashetani wana tabia kukaa kwenye nyumba za watu. Sasa kuna mimea majini hawaitaki, tumeitia humo, ni dawa inaitwa wekayati jini, kinga ya jini. Hii ni ya kuchoma au kumwaga tu au kuweka kwenye maji kumwagia ndani ya nyumba, na hata kwa mambo ya kibiashara, majini hawa chuma ulete pia inaondosha sana. Ni dawa ambayo ni nzuri kufukuza wachawi, majini, nuksi, husda ndani ya nyumba. Pia huweka kinga dukani, shambani na kwenye biashara. Pia ni kinga kamili ya matatizo ya nguvu za giza. Kwa hiyo ukiweka pahala hata mchawi anashindwa kuingia. Ukisikia sijui mchanga umetupwa kwenye bati, vishindo, wanga hao, mandoto mabaya mabaya. Kwa hiyo hii ukiweka nyumbani pia ni mujarrab. Kuna dawa mpya imetoka juzi, ni nzuri sana, inaitwa mukhallata. Maana imechanganywa vitu vingi. Hii dawa ni nzuri hata kwa wanywaji. Hii ni ya vidonge hii, lakini inatibu yale yale matatizo ya mashetani, mwenye uchawi wa kurogwa au kifungo, majini ya kichawi, kufunga na kufungua hedhi haraka sana, kumdhoofisha jini. Mara nyingi kuna watu wengi wana majini wamekuwa na shida sana, nikawapa mukhallata mpaka mtu asema naomba tena unitumie vile vidonge, kwa sababu kila kitu mwinga jini sijui nini vyote vimechanganywa ndani yake. Kuna dawa ambayo inaitwa hububia, ina mimea 20 imechanganywa. Ni dawa ambayo kwa kweli mwenye sihiri yoyote, hii imenipa ushuhuda mara kadhaa sana. Kwanza lazima aendeshe sana mtu akiwa na uchawi, utamwonea huruma akiitumia jinsi inavyofanya kazi vizuri. Kuna mtu alikunywa hivi vidonge vidogo tu, tena unakunywa kimoja tu, ina maelezo, akanambia ameendesha mpaka nywele na viwembe sijui na vitu gani, mpaka mimi siamini. Lakini kuna binti ambaye namuhifadhi jina na kabila yake, lakini binti huyu alitumia hii dawa, basi wakaletea vijiti, akasema mzazi wake hivi amejisaidia vimetoka. Nilishangaa sana haya mambo ya majini. Mwingine alijisaidia kucha, sijui zilipitaje huko tumboni. Ndio maana mtu alikuwa na tumbo kubwa tu muda wote, halieleweki, vitu vinatembea, gesi za ajabu, maziwa yanamtoka na wakati hata hajaolewa. Haya ni maibilisi. Kwa hiyo hii dawa pia inasaidia. Lakini bado kuna hii dawa tunaita Bakalhad. Hii tulishaielezea sana, ni dawa imechanganywa na asali.
Kuna watu wengi nchi, naomba nzihifadhi majina, hata nikizitaja si mbaya, hasa nchi kama Omani na USA, kila anayekuja ambia niwekee na ile Bakalhadi. Hii dawa nilitoa tu kwenye kitabu, nikaichanganya, nikasema hebu ngoja tuangalie, naona imeleta faida nyingi kweli kweli, na faida zake ni kutokana na vile watu wanavyoitaka, wanasema imewafaa, imewasaidia. Ni dawa zimetajwa, nishawahi kuielezea, lakini kuna dawa ya mwisho ambayo kwa hii kwa kweli mimi nasema Allah amenipendelea kunipa hii mafuta. Watu wanayapenda, yamechanganywa mafuta takriban 13, yamesomewa kisomo. Kila sokuwa na usingizi akilala na enjoy. Na yenyewe ukiyapaka tu yanaondosha ile yabisi, uvivu, hofu, wasiwasi. Mimi nilishangaa kweli, haya mafuta nimeyaweka kwa ajili ya kujipaka vitu vinavyotembea, ndoto mbaya. Nashangaa kuna mteja wangu mmoja anainywa kabisa, asema akinywa anakuwa mzuri kweli kweli, amepona madudu. Mpaka mke wangu asema, ah, kanywa hii, ambia kanywa, lakini nikamwambia hamna neno. Sasa ndani yake kuna zaituni, kuna mafuta ya ndimu, kitunguu saumu, vyote vyakula tu hivyo, karafuu maiti, halmiti, menthol, umeona. Lakini kuna kibiriti upele, ndo nikaona shughuli. Kaambia kwa nini unywe hii kali? Maana ukipaka yenyewe unaona mziki wake inavyotetemesha. Kwa nini unywe? Ambia nimechoka ustadhi na haya madudu. Nikaona ustadhi ananichelewesha kujipaka mpaka lini? Kainywa nzima. Asema mambo niliyoyaona mzima mpaka leo. Alikuwa anaendesha pikipiki, alo majini wana hatari. Anaendesha pikipiki, ni dereva siku nyingi, anatetemeka, hata akitiagia anaona itamtupa itamuua, na wakati ni dereva anakaribia miaka 20 kwenye udereva. Afu akienda spidi eti analala usingizi kwa pikipiki. Yaani hao majini wana hatari kweli. Mwambie ustadhi, mimi nitakuja kufa, mimi nitakuja kupasuka, mimi wananitesa. Mimi lazima ninywe, nimejiongeza, nimepona. Anakambia sawa, lakini siwezi kuambia watu wanywe. Ndugu yangu mtizamaji, hizi dawa pia zinasaidia sana. Unaweza usipate kisomo ukapata tu hizi dawa, alhamdulillah. Na hizi tumeziweka kwa wale waliokuwa mbali. Mtu ana shida kuja hapa, yuko masomoni, anaweza akazitumia. Kuna dawa za kunywa, kuna za kujifukisha, kuna za kufusha, kuna za kuoga hapa hapa. Kwa hiyo mtu ambaye ameelemewa na vitu vibaya kama hizi, mtu ana hisia ya kutaka kujitupa ghorofani au kumuua mwanawe, sio hasara, zinunue zote, itakuwa ni dozi kamili. So nimesema mimi kuwaambia watu robo dozi ni dawa hizi, mtaziona kwa picha. Hii hapa tunasema ni robo dozi. Na ukijua hii dawa ni kali, kila dawa lazima iwemo. Hii ni robo dozi tunahesabia hii. Hizi dawa tatu. Nusu dozi tunahesabia hizi hapa zote hizi. Hii ni nusu dozi. Dozi kamili tunahesabia zote hizi, mtu awe nazo hizi. Hii tunaita ni dozi kamili. Kwa hiyo watu wa Marekani, wa Uingereza, wa wapi, wa Thailand, tukiwatumia bwana niwekee hiyo full dozi, ni hizi hizi. Kwa hiyo dawa zetu ni 8 hizi za mashetani, ikitokea ya 9 tutakwambieni. Hizi hapa, na mtu akitumia tunaona mara moja. Hii ni dozi ya mtu mmoja, japo anaweza akatumia hata watu wanne, lakini sisi tunamsihi mtu atumie mtu mmoja, japo uwezo wako mkuchukua moja tu pia imekusaidia kabisa. Mwenyezi Mungu ndo anayeondosha maradhi. Unaweza ukatumia moja tu afu mambo yakawa sawa. Kuna bwana mmoja alitumia haya mafuta, akamwambia shekhe, nimepata nafuu kubwa. Nikamwambia basi ngoja nikupe kiboko yake. Ambia sitaki, mimi nataka yale yale mafuta. Basi katumia haya mpaka vile vitu vimemuondoka. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Ndugu yangu mpenzi, na kuomba leo nikupe ikramu hii au sadaka yangu hii. Nataka nikusomee, utie nia wewe pamoja na mimi tumshtakie Allah kiumbe kinachokusumbua. Nitakupa taratibu ili kwanza hichi kisomo kikusaidie. Na hapa kwetu tunafanya visomo hivi kila kukicha, hatuna Jumamosi wala Jumapili wala Ramadhani wala Idi, si tunafanya siku zote hizi shughuli. So ugonjwa hauna muda wala haukujui kwamba upo likizo. Sasa wale ambao wako mbali wanatufuatilia, wanatuombea dua kwenye mitandao ya intaneti kwa komenti zao, lazima kidogo na sisi tuwafedhe kwa njia moja ama nyingine, tupeane. Naomba nikusomee hapo ulipo, utapandisha sana.
Weka na plastiki ya kutapika, alafu vaa suruali kwa sababu utatingishwa kweli kweli. Nataka kusoma aya nzito na hata aya za kuua majini pia vile vile. Ila sasa ili tuwe sambamba, hii ni tiba ya sharia. Eneo ulokuwepo lisiwe hata na picha ya dhat al-arwah, ya vitu vyenye roho. Isiwepo picha ya kangaroo kwenye kibiriti, isiwepo picha ya sanamu yoyote. Hata nguo yako kama ina picha ya watu, hiyo ibadilishe. Uwe na nguo isokuwa na picha ya mnyama wala ya binadamu. Halafu ile eneo ambalo upo, ili nikusaidie, jitahidi lisiwe lishawahi kufukiwa kitu kama kichwa cha kondoo kwa itikadi za kishirikina, isiwe imewekwa talasimu na hirizi zimetundikwa kwa itikadi ya kukulinda hivi sana. Sasa nataka wote wahidullah, wote tuingie katika tauhidi, tumpwekeshe Allah ili Allah afanye mambo yake, tutumie maneno yake mazito sana, na haya ni maneno mazito. Toa nywele zote ambazo hazifai kufugwa mwilini ili jini aondoke. Wataalamu wanazuoni wanasema. Kwa hiyo nakuomba kabla hujaingia kwenye kisomo changu hiki, nywele kwapa zote zinyonyoe, nywele za kinenani na sehemu za siri naomba uzitoe, na za kichwa kama zimekaa hovyo zipangilie zikae vizuri. Toa makucha marefu, toa makucha marefu, na kama yana rangi mbaya zikwangue. Nataka upoe. Usijipambe na mapambo ya haramu kama kutengeneza nywele kama namna ilivyo sasa, ila imeruhusiwa kusuka tu. Kwa hiyo kama umechoma nywele ndugu yangu, hutupata nafuu. Samahani kwa kupona. Kama una wigi lako naomba kwanza liweke pembeni, liweke pembeni ili upate nafuu. Ondosha rangi za kucha, labda hina tu acha. Lakini nakuomba uvae kisheria, yaani jistiri mwili wako kama sheria ya stara inavyotaka. Kwa mwanamke magoti yako yasionekane, mapaja, miguu, shingo, usikae na kamtandio tu, au usije ukakaa kwa kisomo kichwa wazi. Yaani kaa kana kwamba upo ndani ya sala, hata kama uko peke yako. Hata kama uko peke yako. Malaika hawaingii nyumba mwanamke angalau nywele zake tu zimekaa hivi wazi na yuko peke yake. Ingia ndani ya stara, ingia ndani ya sala. Lakini mambo ambayo hayatakiwi, kwa sababu kisomo hiki utakirudia mara kwa mara, uachane na tabia mbovu kama umbea na kusengenya na matusi na majungu, pamoja na kuimba nyimbo za kipuuzi kama rap, taarabu na kadhalika, ila utumie mdomo wako kwa kusoma Qur'an na dhikri na kuzungumza mambo yenye faida tu. Haya, hii ni kinga ya shetani kitabia, kimaumbile, kabla ya kupatwa, wakati wa dua na baada ya dua. Lakini pia sikiliza, usisikilize vitu vya kipuuzi mfano wa hivyo vyote tulivyovitaja, alafu ufanye ibada kwa bidii ikiwemo swala, funga, sadaka na kusoma Qur'ani na dhikri mbalimbali za asubuhi na jioni. Uache maasi yote, utubu na usiyarudie tena maasi ambayo uliyafanya wala usiyatamani. Lakini pia usikose kusoma kila siku Suratu Ikhlas mara 3, Suratu Falaq mara 3, Suratu Nas mara 3 na Ayat Kursi mara 1 kila siku asubuhi na jioni. Udumu na udhu muda wote pale ambapo panawezekana. Hizi nakupa baada ya hichi kisomo changu, udumu nazo, kwa sababu kumtoa shetani ni rahisi, ila ugumu ni kupambana asirudi tena. Sasa huyu shetani ambaye umemtoa, akikukuta umedumu ndani ya masharti, itakuwa vigumu wewe kukurejea tena. Lakini kama utakuwa umebweteka, tumemtoa, tumepata tabu, tumetumia muda mrefu kusoma, umejinyonga nyonga, halafu usipodumu na masharti, itakuwa ni rahisi wewe kukuingia, na akikuingia pengine asitoke tena akajizatiti, so atakuja na kasi mpya na nguvu mpya na hali mpya. Lakini fanya istighfari asubuhi na jioni mara 100. Unaweza ukasema hivi, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilaihi. Hii ifanye mara 100. Nyingine hii ifanye pia mara 100, la haula wala quwwata illa billahi la aliyyil azim. Hii utaifanya mara 100. Nyingine pia uifanye la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii pia uifanye mara 100. Nyingine nakupa subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim, pia ifanye mara 100. Nyingine nikupe subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, pia ifanye mara 100. Pia fanya hii sana, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, mara 100.
Usikose kusoma Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa ala alihi Muhammad. Hii pia ifanye mara 100. Alafu soma sana hii a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq mara 100 asubuhi na jioni. Hii some mara tatu, sawa? Mara tatu, sore. Haya, na hii nyingine mara tatu isome asubuhi na jioni. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Na hii mara tatu. Sasa utachagua, ukizisoma zote ni bora, lakini kama huwezi chagua katika hizo ambazo nimekupa. Haya, sasa tuingie kwenye mtanange, tuingie kwenye dua. Nitasoma aya za aina mbalimbali na aya pia za adhabu. Qur'ani yote ni shifaa. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Lakini pamoja Qur'ani yote ni shifaa, kuna aya maalum ambazo ukizisoma, ambazo zimewekwa na wanazuoni, zina mawaidha, zina ukali, zina uzito, ndo ruqya. Ruqya maana yake ni uganga, sawa eh? Sio kwamba kila mtu anaweza akafanya ruqya kama hakusomea. Kwa hiyo hizi ni aya za ruqya na zina idadi. Hizi idadi zina maana yake. Watu wengine wanajua hazina maana. Ilikuwa hazina maana hata swala zisingewekewa idadi, ilikuwa uswali tu unavyotaka. Ingekuwa hata kule Maka hakuna haja ya idadi, ukifika fahali fulani uzunguke mara saba saba ashwati, kwa lazima iwe hivyo? Kuna maana. Ulimwengu ni namba, zina idadi. Ila mtanipa udhuru, nitafanya tu mara moja moja kwa kadri ya hali. Kaseti yangu ishakuwa ndefu na mimi nishaanza kuchoka tena. Naomba uchukue udhu, naomba uelekee kibla. Naanza kukusomea ndugu yangu Muislamu. Tutie nia. A'udhu billahi samil alimi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya Rabbi ya Allah, Mola wangu karimu, na kuomba kwa iza yako na jalali yako na utukufu wako na utukufu wa mtume ule umtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine, na utukufu wa vitabu vyako na malaika wako na arshi yako na kursi yako, na utukufu wa pepo ya Allah, na utukufu wa malaika Jibril wa Mikaili ya Allah. Ya Rabbi, na kuomba ya Rabbi, hivi sasa naelekea kwako, nataka kusoma maneno yako matakatifu, maneno ambayo la raiba fihi, hayana shaka, hayana wasiwasi. Na umesema hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wacha Mungu ya Rabbi. Ya Rabbi, naomba maneno haya kwa sura ya kumtibia mtu mja ya Allah alosibiwa na matatizo ya giza, matatizo ya maibilisi, matatizo ya mashetani. Haya mashetani aliokuwa nao ya Rabbi, kama yamemfuata kwa sababu ya kumpenda tu ya Rabbi, basi yeye hayapendi, na kuomba uyaondoshe katika mwili wake bila kujali kauli inayosema hawa ni wadudu wazuri wala wabaya, wote ya Rabbi safisha. Jini mzuri hawezi kumwingia mtu kichwani mwake akamtesa. Ya Rabbi, kama wamekuja kwa njia ya kurogwa, choma moto, wafukuze, waletee hata radi ya Rabbi. Ya Rabbi, Allahumma ikfinihim bima shi'ta, tutosheleze ya Rabbi kwa kile unachokitaka, kwa njia unaoiweza. Ibilisi ni kiumbe dhaifu ya Allah, wewe unamuona hana hata lako moja anaolimiliki, lakini wewe unamiliki mambo yake yote. Usimpe mamlaka juu yetu ya Rabbi. Allahumma nashku ilaika bidhaafi quwwatina, tunashtakia udhaifu wa nguvu zetu ya Rabbi, mpaka shetani anatufanya hivi, nasi ni waja wako, hatukuhitaji viumbe kama hivi ya Rabbi. Qur'ani hii ikisomwa, huyu jini kama yupo tumboni, kama yupo kichwani, ya Rabbi atoke kwa haraka sana. Na ya Rabbi, na kama amemwekea uchawi amuondoshe uchawi, na kama alikuwa hazai azae sasa, na kama alikuwa hashiki mimba ashike mimba, na kama alikuwa haolewi ya Rabbi, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, dua hii ndio inasomwa, hata atakayesikiliza nje ya Ramadhani imfae. Qur'ani imeshuka kipindi hiki na sasa tupo kumi la mwisho, pengine leo somo 25 usiku wake ndio ilikuwa Lailatul Qadr ya Rabbi.
Ramadhani imepata utukufu kwa ajili ya Qur'an, na Qur'ani si kiumbe, ni maneno yako ya Allah. Hii ni kalamullah, ni wahi, maneno mazito, maneno makubwa, kiasi ambacho yalikuwa akishuka kwa mtume kana kwamba anapoteza network. Unamkuta mtume basi hazungumzi na mtu kama anashikwa na homa kwa sababu ya maneno mazito. Sasa haya maneno yangeshushwa kwenye majabali, majabali yangetetemeka, yangeungua kwa uzito wa Qur'ani. Qur'ani ni maneno makubwa, ni maneno mazito. Haya umenena mwenyewe. Na kwa kawaida ya Rabbi, wewe sauti yako haijapatapo kusikika na maneno yako hayana hata herufi. Qur'ani yenyewe imekuja kwa kuchujwa, lakini wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Wewe ndio unajua zaidi pendeleo la Qur'ani. Ya Rabbi, Qur'ani ina baraka mpaka mtume asema hii tu suratu Yasini anatamani ingehifadhiwa kwa kila moyo wa mwanadamu. Ya Rabbi, watu wenye maradhi wakiombewa suratu Yasini hupona kwa ghafla au hufa kwa ghafla. Suratu Ra'di ikisoma mchawi haruki anakufa. Qur'ani ni hatari, ni maneno yako Qur'ani ya Allah. Ya Rabbi, nakuomba usimtizame msomaji ya Allah wala msikilizaji. Tizama huruma yako iliyokuwepo katika maneno mazito ya Allah. Tunakuomba, na mtume akatupigia msumari wa moto, ud'u rabbakum antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mola wenu mkiwa mna yakini na uthibitisho atakuitikieni. Naduuka kama amartana, tunakuomba kama ulivyotuamrisha. Fastajib lana kama wa'adtana, tunakuomba kama ulivyotuahidi. Innaka la tukhliful mi'ad, hakika huendi kinyume na promisi zako ya Allah, huendi kinyume na ahadi. Fa in kana la yarjuka illa muhsinun, ikiwa hawakubaliwi dua ila mawali na mitume. Faman dha alladhi yarhamu almujrim, nani atamrehemu watenda madhambi kama sisi? Ya Rabbi, sisi tunakosea, sisi ni viumbe, lakini ya Rabbi, huruma zako, rehema yako, ghalabat ghadhabika, imeshinda hasira zako. Na kama tumeteleza, msamaha wako ni mpana kuliko matendo tunayoyafanya na madhambi. Tuchukulie ubinadamu wetu, uinsania yetu. Sumia linsan bikathrati nisyan, sisi ni wenye kusahau na kukosea. Kwa hiyo ya Rabbi, kiumbe aloingia ndani ya mwili wetu hatuna nguvu kama yeye, ni kiumbe hatari, ni kiumbe mkubwa. Ya Rabbi, nakuomba umkinge na shetani huyu msomaji, umkinge na mgonjwa. Ya Rabbi, kwa niaba ya kila mwenye kusikiliza, aelekee sasa kibla. Ya Rabbi, ewe shetani mkorofi, ewe shetani mwenye dhulma, mimi Sheikh Uthman ibn Maiko siwezi kukuondosha katika kiwiliwili chako. Innama la ashfi ahadan, inni la ashfi yashfi Allahu ta'ala, mimi si tabibu, anayetibu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mgonjwa, fa in amanta billahi naqdan, ikiwa utamwamini Allah kweli kweli, ini shartia, ukatengeneza imani yako, ukatoa hirizi yoyote mwilini mwako, da'autu llaha, nitamuomba Allah an yashfi'aka, na Mungu atakupoza. Tayari elekea kibla, nianze tena kusoma maneno laini, maneno matukufu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, as-siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin.
Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wattaba'u ma tatlu ash-shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Harut wa Marut wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله Waqalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. A'udzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Inna ad-dina 'inda Allahil Islam. Wama ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Wa man yakfur bi ayati Allahi fa inna Allaha sari'ul hisab. A'udzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'alal 'arshi yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahul khalqu wal-amr tabarakallahu rabbul alamin. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbul mu'tadin. Wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. A'udzu billahi minash shaitani rajim. Wa awhayna ila Musa an 'alqi 'asak fa idha hiya talqafu ma ya'fikun fawaqa'a al-haqq wa batala ma kanu ya'malun. Faghlibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Wa ulqiya as-saharatu sajidin. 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 A'udzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Waqala Firaunu utuni bikulli sahirin alim. Falamma jaa as-saharatu qala lahum Musa antum mulqun. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sahar inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu 'amala al-mufsidin. Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bikalimatihi walau kariha al-mujrimun. Inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha sayubtiluhu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Qala bal alqu fa idha hibaluhum wa 'isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Fawjasa fi nafsihi khifatan Musa. Qulna la takhaf innaka antal a'la. Walqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u. Innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Faulqiya as-saharatu sujadan qalu آمنا برب هارون وموسى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. يا قومنا أجيبوا داعي الله، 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 يا قومنا أجيبوا داعي الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna 'ala Allahi shatata wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal jinnu 'ala Allahi kadhiba wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa wa annahum dhannu kama dhanantum an lan yab'atha Allahu ahada wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' la najid lahu shihaban rasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Na kuomba utoke katika mwili wake kabla hatukusoma aya za adhabu na aya za kumsomea jini mwenye dharau. Na kuomba hivi sasa toka, toka hivi sasa, kamata miguu yake, tokea miguuni mwake au tokea mdomoni mwake au tokea mikononi mwake kwenye kucha zake na vidole vyake. Usitokee katika macho yake ukampa madhara yoyote, lakini usitoke mpaka ufungue uchawi uliomfungia katika mwili wake. Lakini vile vile tunakunasih urejee katika Uislamu, usilimu, itakuwa ni kheri, na utubie madhambi uliyoyatenda kumdhulumu kiumbe kama huyu, inshallah kheri. Na sisi kwa roho safi, ukifanya hayo ukatoka katika mwili wake bila kumwachia ulemavu wala madhara yoyote, na usirejee tena, kwa hakika mimi pamoja na mgonjwa huyo insha Allah tutakusamehe. Na vile vile tunakuita katika dini ya Uislamu, sababu dini ya Uislamu haina uchoyo. Karibu katika Uislamu upate uongofu, ujifunze Qur'ani, ujifunze maisha ya Sunna. Hakika usidhuru tena binadamu, kwa sababu utahukumiwa na Allah. Lakini kama hutaki kusilimu, hakuna kulazimishana katika dini hii, basi sawa, lakini jitahidi utoke katika mwili wake. Naomba utoke, naomba utoke, naomba utoke, toka hivi sasa, toka hivi sasa. Hizi dawa zote hizi zimeweka hapa mimea mitukufu kwa sababu ya kupambana na shari zako wewe. Mwaka wa 10 unamsumbua, hapati watoto, shughuli zake zinaharibika, anatamani kufanya maasia, lakini umekaa katika mwili. Tambua, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Hawakuumbwa majini na binadamu kwa lengo lolote isipokuwa ni kumtumikia, ni kumwabudu Allah. Unachokitenda, bila shaka unachokitenda si ibada, bali unatenda shari. Hawakuhusiwa majini wawaingie binadamu katika miili yao. Mwache kama alivyo, rudi katika maskani za majini wenzio. Walipita majini zaidi yako wewe, wenye utawala na maguvu, lakini bado walimtii Mwenyezi Mungu na walitenda vitendo vizuri. Kwa hiyo ewe shetani, ewe jini, wewe acha kughurika na dunia hii, kwa sababu moto upo na Allah yupo, na siku moja atakutia mkononi. Tizama unavyomtesa, kwa sababu yeye hana uwezo wa kukuona, ndo unamfanyia hivi. Bila shaka ni dhulma ya wazi, pamoja na kizazi chako. Tunamwomba Allah kwa Qur'ani hii iliyosomwa utoke, na kama hujatoka hizi aya nitakazozisoma za adhabu, namwomba Allah akutie laana na ukoo wako mzima, akuathiri, ikibidi akuue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuomba utoke, tunaomba utoke, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anayekutoa, wala sisi hatuwezi kukutoa kwa sababu hatukuoni, ndugu yetu wewe mwenye jinsia ya kijini. Najua kuna baadhi ya majini mmesonya penginepo kwa dharau na kiburi kikubwa sana, lakini kama kweli mna nguvu, basi zuieni maneno ya Allah yasikuunguzeni. Hivi sasa tunatia nia kwa mara ya pili kumsomea jini mwenye dharau kwa ajili ya kumuunguza na kumlegeza na kuitoa roho yake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wamakaru wamakara Allahu wallahu khairul makirin. Ya Allah. Wamakaru wamakara Allahu wallahu khairul makirin. Wamakaru makaran wamakarna makran wahum la yash'urun. Wamakaru makran wamakarna makran wahum la yash'urun. Fanzur kayfa kana 'akibatu makrihim anna dammarnahum wa qawmahum ajma'in. Waqad makara alladhina min qablihim falillahi al-makru jami'an. Ya'lamu ma taksibu kullu nafsin wa sayalamu al-kuffaru liman uqba ad-dar. Ya Allah. Wailun likulli affakin athim. Wailun likulli affakin athim. Wailun likulli affakin athim. Yasma'u ayati llahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'aha ka'an lam yasma'aha ka'an lam yasma'aha fabashshirhu bi'adhabin alim. Fabashshirhu bi'adhabin alim. Fabashshirhu bi'adhabin alim. Yawma naqulu li jahannama hal imtala'at wa taqulu hal min mazid. Yawma naqulu li jahannama hal imtala'at wa taqulu hal min mazid. Inna jahannama kanat mirsada lit-taghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jazaan wifaqa innahum kanu la yarjuna hisaba wakadhabu biayatina kidhaba wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa adhaba fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Kullu nafsin dha'iqatul maut Kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannama bi'sal masir. Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Takadu tamayyazu minal ghaidhi kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam yatikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay' in antum illa fi dhalalin kabir. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qil ma kunna fi ashabi sa'ir. Fa'tarafu bidhanbihim fasuhkan li ashabi sa'ir. Haya, unaona sasa umeungua bure, unaona umechoka bure, kiburi hakifai, unaona umetingishwa bure, unaona umeishiwa nguvu bure, pengine ukapoteza uhai katika mwili wake. Sasa naomba mgonjwa nikusomee sasa aya za shifa ili kichwa chako kipoe. Pale ambapo kuna matatizo naomba upashike, kama ni mgongo, hata kama pameacha pashike ili pasirudie tena. Nikusomee aya za pozo, ndugu yangu mtizamaji. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qatiluhum yu'adhibuhum Allahu biaydikum wa yukhzihim wa yansurkum alayhim wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dhalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara wa idha maridtu fahuwa yashfin. Walau ja'alnahu qur'anan 'ajamiyyan laqalu lawla fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa 'arabiy qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa'un walladhina la yu'minuna fi adhanihim waqrun wa huwa 'alayhim 'ama ulaika yunadawna min makanin ba'id. Hapo ni aya ya pozo, lakini kuna jini mwingine amefungwa na amefungwa mpaka kauli, sasa ameshindwa kusema. Kwa hiyo nataka nimsemeshe jini huyu, kwa sababu nimsomee aya za kumtaka jini aseme, alafu nihojiane naye nimsaidie aondoke, kwa sababu kuna baadhi ya majini amevunjika, amechoka, na ninavyozidi kusoma anapata tabu, na sisi kama amekiri hatuna haja ya kumtesa wala kumuua. Ewe jini uliokuwa kiwiliwili humu, na kuomba nikusemeshe baada ya kuzitamsha aya hizi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma stawa ila as-samai wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi i'tiya taw'an aw karha qalata atayna ta'i'in. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين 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 وأتوني مسلمين. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون وإن كل لما جميع لدينا محضرون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. Ewe jini, ashqi, makata, subiani, ruhani uloingia katika mwili wa binadamu huyu, sasa ni wakati wa hiwar baini wa bainak, mazungumzo kati ya mimi na wewe, na kuomba utamke kwa sauti, na hao walomzunguka mgonjwa watakuja kunielezea, na kuomba unielezee rangi yako ni ipi. Walomzunguka mgonjwa andikeni maneno hayo. Pili, dini yako ni ipi? Andikeni alichokijibu. Tatu, jinsia yako ni ipi? Jinsia yako ni ipi? Na kuomba unielezee. Nne, aina gani ya uchawi umemwekea katika mwili? Tano, ni pahala gani katika mwili umeketi umefanya maskani? Sita, mko wangapi katika mwili wake? Saba, umekuja wewe kwa kazi gani katika mwili wake? Nane, azma yako ni nini? Wataka kusilimu au wataka kuondoka? Na lengo lako nini? Tisa, ninakuomba usieleze kama amerogwa na fulani, usituachie fitna. So wewe una tabia ya uongo, Waweza kusema hata mama yake mzazi ndo kamrogezea ukaleta fitna. Hatuhitaji kulijua hilo. Baada ya kueleza hayo, umefungwa. Sasa kila jini ambaye amefungwa, naomba nikusaidie, na kama unaogopa basi nitakupa ulinzi ili usidhurike na majini waliokutuma au na wachawi. Lakini pengine umekuwa tayari kusilimu, kabla sijakutamkisha shahada na kukutoa na kukupa ulinzi, nikusomee aya za kukuita katika Uislamu kabla sijakuadhibu, maana bado adhabu sijamaliza, nitaendelea na adhabu. Sasa sitaki kukuadhibu kama ushakuwa umekiri. Aya za kukuita kwenye Uislamu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam wama ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum waman yakfur biayati llahi fa inna Allaha sari'ul hisab. Innal ladhina yakfuruna biayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighayri haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil-qisti minan nasi fabashshirhum bi'adhabin alim. Faqul au fakuli waballighi, sema haya na utafikishia majini wenzio. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ninashuhudia na kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi, hapana apasaye kuabudiwa tena, si mchawi, si wakuu wa kiruhani wala wa kisubiani, isipokuwa ni yeye Allah peke yake. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na ninashuhudilia hakika Mtume Muhammad ni rasuli thaqalain, ni mtume wa vizito viwili, majini na binadamu. Ar-rasuli thaqalain. Nakiri yeye ni mja na ni mjumbe wa Allah, na ninaapa kwa Allah sitorejea katika mwili huu, na kama nitarejea Allah nipatilize kwa adhabu yoyote na niharamishie pepo yake. Na ninaahidi ninaondoka na nitamtii Allah, nitamwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa sababu Qur'ani imekuumiza, naomba utamke maneno haya, yatakusaidia kutoka na itakuwa ni ulinzi kwako. Lakini kadri ninavyosoma uwe unatoka pole pole, utapiga miayo kupitia mdomo wake au kama kupitia miguu utanyoosha, lakini uchawi utaufungua, usiache hata fundo moja la uchawi, ili akienda kujisaidia utoke huo uchawi. Naomba nikupe ulinzi na nikupe nguvu ya kutoka katika mwili. So kama nimekuvunja vunja sana, hutoweza kutoka. Twende. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Nifuatishe. Man dhalladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'udhuhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Baada ya kuyasema maneno hayo, najua umepata nguvu, nyanyuka uondoke. Kuna uchawi mwingine umefungwa vifundo vikubwa, naomba nikusaidie na wewe mwenyewe huu uchawi ubatilike. Kwa hiyo wewe mtu, najua jini atakuwa ashaondoka, naomba ujishike pahala ambapo kama miguu inawaka moto, shika ni kusomea yaweza kubatilisha uchawi. Au sehemu yote, kama ni kichwa ndio kilikuwa kikisumbua sana, kama hata hiyo sehemu tubatilishe uchawi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa awhayna ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun fawaqa'a al-haqqu wa batala ma kanu ya'maluna faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu 'amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bikalimatihi walau kariha al-mujrimun. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaydu sahir Wala yuflihu sahiru haithu ata. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. اللهم ابطل هذا السحر بقوتك يا جبار السماوات والأرض. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. نعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن برا ولا فاجرا من شر ما خلق وبرا أو من شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها من شر فتنة الليل والنهار. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فالقى لحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والقرآن. نعوذ بكلمات من ونعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته، وأنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم سخر لنا أعدانا كما سخرت الريح سليمان ابن داود عليهما السلام، ولينهم لنا كما لينت الحديد داود عليه السلام، وذللهم لنا كما ذللت فرعون لموسى عليه السلام، كرههم كما كرهت أبا جهل لمحمد صلى الله عليه وسلم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. بسم الله أرقيك والله يشفيك من كل داء يؤذيك، من كل نفس أو عين حسد الله يشفيك. بسم الله يبريك من كل داء يشفيك، من شر حاسد إذا حسد، من شر كل ذي عين. اللهم رب الناس وذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. صدق الله العلي العظيم. Alhamdulillah, ndugu yangu mtizamaji, ndugu yangu Muislamu, pole kwanza kwa kuangalia muda mrefu, kwa kutingishwa. Hii ndo sadaka yetu ya leo. Inshallah khairi, tuombeeni dua. Wale ambao wataweza kufika hapa, basi tutawashika na vichwa na mikono, tutawapa na madawa, basi alhamdulillah tutawatibia na watatupa sadaka yao kama itakuwepo. Na wale ambao wako mbali hawawezi kufika hapa na wala hawana uwezo wa tiba, basi inshallah msaada wetu, ikramu yetu ndo hiki tulichokifanya. Wachukue kwa njia njema, warejee mara kwa mara, waidownload hii klipu wasikilize mara kwa mara. Huu ndo msaada wetu. Na wale ambao wako mbali lakini hawawezi kufika, inshallah tunaweza tukatumia local medicine, madawa yetu haya popote pale walipo, na tuna uwezo tukawapigia kwa simu tukawasomea. Na yule ambaye anahitaji inshallah kheri, ushauri, anahitaji matibabu, asisite, tupo sisi, tutamsikiliza kwa hali yake popote alipo. Zingatia namba hizi kama tulivyosema mara ya mwanzo, nambari zetu ziko hapa. Nimeonesha namba nyingi, nikasema jitahidi kutumia namba hizi sana kututafuta, utatupata. Ukiona hizi zimekuwa bize sana, leo nimeongeza nambari zingine ambazo zote zimesajiliwa bado kwa jina la mimi, basi piga kupitia namba hizi hapa. Shimeni alaikum, nia yangu ni nzuri tu, ni katika kusaidiana, na sijaona cha kukufanyieni kwa leo isipokuwa ni hiki. Kwa hiyo kubwa zaidi nimekuombeeni dua, lakini nami mniombee dua. Mwenyezi Mungu atuirishe, atawilishe umri wangu, aniepushe na ajali, aniepushe na mitihani hapa na pale, anijalie riziki yangu nami isiwe kwa tabu. Pale ambapo nimepatia basi faminallah, kutoka kwa Mungu taufiki yake, wama taufiki illa billah. Na pale ambapo nimekosea nichukulieni udhuru, ni ubinadamu. Alkamalu lillah, mkamilifu ni yeye Allah peke yake. Baada ya kusema hayo nisema wailahuna, Assalamu alaikum wal afwa minkum wa minkun.